Mtu mstari huu mbele, na hivi tuna mashine ya Kijerumani. Manake Mjerumani apigani vita ya laptop kwamba kaseti bomu hivi na hivi eti liruke lizunguke liende hivi. Hapana, Mjerumani ni uso kwa macho. Tafadhali, nasisitiza tafadhali, asikatize mtu kwenye njia yetu mbele tuelekea tarehe 26. Mnapendana na Al Hilal, mna mahaba yenu, subirini tumalize jambo la taifa hapa, vinginevyo tutafutiana lawama. Tumetamka hapa mapema kabisa, atakayekatiza mbele kutoka leo tunavyoanza maandalizi, tukitoka hapa kuna kao, umeona wanakuja viongozi wa matawi hapa, kuna kao cha wazee hapa, kuna kao cha viongozi wa matawi, jambo limeshaanza hili. Tukitoka hapa kuelekea tarehe 26, asikatize mtu kwenye njia yetu, silete mazoea hapa, tusizoeane zoeane kutoka leo kwa tarehe 26. Tuacheni Yanga tufanye jambo letu hapa. Kwa sababu hizo tatu, niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tuonyeshe hasira zetu, tuonyeshe kuumizwa kwetu kwa kuzishambulia tiketi, na tuje kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 26, ukimwambia ndugu na jamaa na rafiki yao kwamba hatucheki na yoyote tena, tunakwenda kuilinda Yanga yetu, tunakwenda kutafuta heshima ya Yanga ambayo hapa katikati imepotea. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, tiketi zimeshaanza kuuzwa, tununue tiketi tuanze maandalizi kwenda kwenye mchezo huu. Kuhusu hamasa ya mechi hiyo, hamasa rasmi zitaanza pia tarehe 20. Wakati tunazindua jezi hapa ndio tutaanza pia hamasa za mchaka mchaka, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, tawi kwa tawi, mpaka tuhakikishe tiketi zimemalizika. Tunakwenda Benjamin Mkapa kuifanya kazi ya wanayanga wapate furaha. Nakaribisha maswali matatu tu, tupishe kikao cha wanayanga kiendelee. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hamna maswali eh? Matatu haya. Tuanze hapa.
Kwa majina naitwa Prosper.
Oscar. Prosper, karibu karibu.
Umezungumza vizuri sana na umeeleza moja ya mambo ambayo ukieleza sababu ambazo zimewafanya nyie kumuondoa kocha Gamondi, ukidai kwamba ni kwa maslahi mapana ya klabu. Swali langu ni kwamba
Jamani, utulivu kidogo tusikie hili swali, utulivu kidogo wanangu. Ndio.
Swali langu ni kwamba hamuoni kuna umuhimu wa wanachama pamoja na mashabiki wa Yanga kutaka kujua ni kipi haswa ambacho kimewafanya nyinyi kumuondoa kocha Gamondi, ukizingatia hakuna technical problem na mafanikio mazuri ya klabu, lakini pia hamuoni kama ni maamuzi ya haraka sana kufanya?
Swali lake anauliza kwamba hatuoni kama kuna haja ya kueleza na kueleza public sababu zilizofaa tukamuondoa Gamondi, lakini pia anasema kwamba hatuoni kama tumefanya haraka sana. Huyu bwana huyu Prosper eh? Wiki mbili zilizopita hawa ndio walikuwa wanasema Gamondi bwana sasa naye kafika mwisho. Timu imekuwa kwaje, si na vipi, maoni mengi. Leo tena wanasema tumefanya haraka kumuondoa. Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja, kujibu maswali yako mawili kwenye jibu moja. La kwanza nimekwambia kwa weledi, klabu hii inaongozwa na viongozi ambao wanazingatia weledi. Unapofanya makubaliano ya termination, kwa maana ya kuvunja mkataba na mkakubaliana, hakujawahi kutokea duniani klabu hiyo ikasimama ikaeleza madhaifu au sababu zilizofanya watu hao wagombane. Huo sio weledi kwenye uongozi. Kauli pekee ambayo tumeisema, tumefanya maamuzi haya kwa ajili ya maslahi mapana ya taasisi yetu ya Young Africa. Basi sababu nyingine zote ziliishia kwenye meza ya majadiliano mpaka maamuzi hayo yakafikiwa. Kuhusu wakati, ndugu yangu, tumefanya maamuzi sahihi sana na tumetafuta chaguo sahihi sana katika wakati sahihi sana. Basi karibu
Mimi swali langu liko kwenye jezi.
kwenye jezi, karibu.
Kwanza.
Tarehe 20 na mechi ni tarehe 26. Leo tarehe 16.
Naam.
Lengo hasa ni nini kuuza tarehe 26 kabla, badala mngeuza mapema pengine kabla ya tarehe 20, kwa sababu kuna sita za mauzo tu hapa. Kwake itakuwa ni muda sahihi kwa wananchi, ama naamini wananchi wanaweza kununua ndani ya kwa muda huo wananunua jezi.
Ni muda sahihi sana. Hatujawahi kuuza jezi za kimataifa hapa mwezi mmoja kabla, wiki mbili kabla. Ni muda sahihi sana kwa sababu jezi hizi ni kitaalam ni limited edition kwa sababu ya Champions League. Maana ya limited edition maana yake ni jezi maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata volume yake sio volume kubwa. Sio kwamba jezi ni nyingi kama zile za msimu. Elewa vizuri Sheikh. Sasa hapo technically jezi hizi kwa sababu hazina pia mdhamini mkuu. Kwa hiyo technically huwezi kuleta jezi volume, ni limited edition. Ni pisi chache ambazo uongozi umekubaliana kuzitoa kwa ajili ya Champions League. Wangeweza kutoa kwa ajili ya wachezaji tu, lakini kwa sababu wanatolewa pia edition chache za mashabiki, kwa hiyo pisi pia haziko nyingi sana. Na ndio wanayanga wanafahamu utaratibu huo. Kwa hiyo tumeweka hizo siku sita ambazo tunaamini hizo siku sita wanayanga kama jezi za msimu zaidi ya pisi 500,000 sijui huko laki ngapi zilimalizika ndani ya wiki moja, sijui zikaisha zote. Sembuse hizi limited edition shekhe wangu ambazo tunaziweka hapa makao makuu na GSM, maduka ya GSM. Kwa tunaamini muda rafiki kabisa ambao focus ya wanayanga atanunua jezi, atanunua ticket, anakwenda uwanjani. Basi. Karibu.
Yes,
Tutachukua na wewe na hapa tumalize.
naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds FM. Swali langu liko kwenye benchi la ufundi.
Benchi la ufundi karibu.
Yes, umemtangaza kocha Mjerumani.
Sema tu German machine.
Yes, German Machine.
Ya safi. Nini? German machine, umetamka vizuri, safi.
Pengine sababu zipi ambazo mmetazama huyu kocha na kumleta kwenye klabu ya Yanga kutokana na namna jinsi alivyo? Tazama, wengi wanatazama CV ya kocha na kocha aliyepita ni vitu viwili tofauti.
Ni tofauti sahihi.
Pengine mmetazama kitu gani kwake mpaka kaja kunoa kikosi cha Yanga?
Swali zuri. Kauliza tumetazama kitu gani wakati tunamchagua German Machine aje kwenye klabu yetu. No doubt. Yaani hakuna mtu yeyote nchi hii awe anajua sana mpira, awe anajua mpira kawaida, hakuna mtu yeyote mwenye mashaka na ubora wa kikosi cha Yanga. Nobody. Yaani either wewe uwe ni mchambuzi top au ni mchambuzi wa kawaida au ni mtu mwenye uelewa tu wa kujua tu mpira, kujua hii jezi hii ya njano ni ya Yanga. Quality ya squad ya Young Africans haina mashaka. Number one. Number two, malengo ambayo tuko nayo msimu huu kudominate ligi ya ndani, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Namba tatu. Sasa wewe nikikujibu sababu zote hizi shekhe, nitakuwa nafungulia na watu wengine. Maana tutakuwa nawapa shule. Unajua kwenye football kuna transition period. Na watu wengi ambao hawajui football ndio club huwa zina stuck hapo kwenye transition period, kipindi cha kupitisha ule mpito. Yani tutoke tuko kwenye transition hii tuje hapa, yani tutoke kwenye form hii tuje kwenye form hii. Duniani kote timu kuchukua mataji mfululizo ishawahi kutokea. Lakini consistency, yani unawezaje kuchukua mataji mwendelezo, ndio watu wanaumiza kichwa hapo. Umeelewa? Yaani Yanga ishachukua ubingwa mara tatu kwenye ligi, si ndio? Ishafika robo finali ya Champions League. Kinachotakiwa kifanyike hapo kwenye ligi ni consistency. Tuwe na muendelezo wa kuchukua hayo mataji. Sasa huo mwendelezo huwa unatengenezwa na hiyo transition period ambayo huwa inakuwa kwenye pitch, huwa inakuwa kwenye technical staff, huwa inakuwa ku bring new ideas. Umeelewa? Ku bring mawazo mapya, sauti mpya, energy mpya ya kutafuta hiyo consistency ya club kwenda kwenye mafanikio. Umefuata vizuri? Na hiyo ndiyo sababu iliyofanya sisi kwenye meza yetu ya tathmini tumuone German Machine mtu sahihi sana kwa safari hii. Sisi huwa hatufanyi selection ya makocha based on opinion za watu zinasemaje. Tunafanya kwa mahitaji ya timu kwa wakati huu. Wote nyie mmeandika kwenye mitandao yenu, jana nimesoma. Kocha huyu msimu huu katoka Galaxy, hajashinda mechi hata moja, kapata sijui sare ngapi, si ndio?
Ile story hamjaimaliza.